Simba Sports Club siku ya leo watakuwa na mtanange wa hatua makundi ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Horoya kutoka kule Guinea, mtanange ambao utapigwa majira ya saa 1 za usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Na hapa niko na Gharib Mzinga aweze kutuambia kwa namna ambavyo anawafahamu wale Horoya ambao wanakwenda kumenyana na Simba Sports Club. Mimi naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Wilvin Trends, na kaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Silent Ocean, Simba wa Bahari, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. K4 Security, mabingwa ulinzi bora na wenye uhakika zaidi. Gharib Mzinga, kwema?
Alhamdulillah, mambo Jeni?
Safi, uko vizuri?
Niko vizuri, umpendeza sana.
Mimi tena kila siku napendeza Gharib. Afu watu wanasema hivi, siku hizi unanisifia sana.
Kwa sababu nakusifia. Sababu ni hiyo, kwa sababu nakusifia. Yeah, so unaona Mpenja si alipitisha.
Kwamba
Alisema akija mwamba atampokea. Lazima nikusifie sana.
vigezo alitaja pale, lakini
Nikumbushe.
mihela.
Zipo hela zinatosha. Mimi na wewe zinatosha. Kwa hapa na wengine ndo hazitoshi, lakini mimi na wewe zinatosha.
Sawa, amemsikia Mzinga. Twende moja kwa moja tuzungumzie sasa wapinzani wa Simba Sports Club ambao wanakutana nao siku ya leo kuanza kuchanga karata katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika.
Horoya.
Horoya kutoka kule Guinea, na mtanange utapigwa Guinea huko.
Yeah, Lansana Conte Stadium. General huyo jina la uwanja. General na second president wa Guinea. Zamani Guinea ilikuwa watu wengi wanafahamu kama Guinea Conakry. Yaani kutofautisha ile Guinea ya Equator na unajua Guinea ziko tatu. Kuna Guinea, kuna Guinea Bissau, alafu kuna Guinea ya Equator. Sio? Kwa hiyo ilikuwa ukisema Guinea Bissau watu washafahamu ni Guinea Bissau. Ukisema Equatorial Guinea watu wameshafahamu kwa maana ya Guinea Equator. Lakini Guinea, kuna Guinea kama Guinea ambayo haina chochote mbele. Kwa hiyo watu wakaamua kuchukua ule mji mkuu ambao ni Conakry wakaweka pale Guinea Conakry. Umeona? Lakini kimsingi unaitwa Guinea kama Guinea. Ndio sawa sawa na Sudani na Sudani Kusini. Kuna watu wanaita Sudani Kaskazini, hakuna. Ile ni Sudani. Alafu hii chini ni Sudani Kusini. Kwa hiyo ndio mazingira hayo. General Lansana Conte ni uwanja ambao tuseme sasa hivi ndio uwanja bora. Kwa sasa hivi ndio uwanja bora. Yes, kwa sababu umejengwa, yes, umejengwa miaka hivi karibuni. Qualities yake ni nzuri kwa maana viwango. Lakini uwanja wao mkuu na wa miaka mingi ni September 28 Stadium. Ni uwanja ambao pia uko Conakry, ni uwanja ambao umefanya makubwa kwenye taifa la Guinea, hususan kwenye klabu ya Hafia. Kabla ya Horoya kurise hivi na kuwa bora kwa kiwango hiki ambacho sisi tunakiona leo hii, kuna lidubwasha likubwa pale lilikuwa linaitwa Hafia. Sio? Hafia limewahi kuchukua ubingwa mara 9 mfululizo wa ligi kuu ya Guinea. Horoya mpaka msimu uliopita kachukua ubingwa mara 8 mfululizo wa ligi ya Guinea. Anadaiwa mara moja kufikia rekodi ya Hafia, kuifikia, kuivunja, maanake akichukua mara ya itakao kuvunja rekodi ya Hafia. Kwa hiyo Hafia, huu uwanja Septemba 28 umewapa mataji matatu ya ligi ya mabingwa wakati huo ikiitwa klabu bingwa miaka ya 70. Ni miongoni mwa GOAT wa mpira wa Afrika. Ukiacha TP Mazembe wanafuata Hafia, lakini leo hii hatujui wako wapi. Of course wapo kwenye ligi ya Guinea wanapambana, lakini quality imepungua kwa namna moja au nyingine. Tukija kwenye swali lako la msingi, huko kote ilikuwa tunapiga muhtasari.
Sasa hivi ni habari yenyewe sasa.
Yes, habari kamili. Horoya na Simba ni timu ambazo zinafanana mzani
Kwa maana gani?
kwa maana ya performance katika michuano hii ya kimataifa. Utofauti wa Guinea na Tanzania, kwa mzani wa ndani Horoya ni heavyweight zaidi kuliko Simba kwa mzani wa ligi ya ndani yani, kwa sababu Simba katika ligi yake sio timu yenye mataji mengi zaidi ya ligi kuu, si ndio? Yenye mataji mengi ni Yanga, wao ni second best kwenye mataji ya ligi kuu, lakini ni klabu kubwa Tanzania. Ukienda kwenye muktadha wa Guinea, Horoya ndio best, amechukua mataji mengi zaidi kuliko timu yoyote. Of course Hafia alikuwa amechukua mataji, unajua Hafia mara, yani angalia, Hafia akachukua mataji mengi, lakini mara mwisho kuchukua taji mwaka 1985.
Kitambo sana.
Kitambo sana, maanake nyuma ya hapo ndo alikuwa anabeba mataji mengi nyuma ya hapo. So just imagine 85 mpaka leo ndio hawa wanafanya vizuri kwa maana ya Horoya. Kuna timu pale inaitwa AS Kaloum ambayo na yenyewe imesheki sasa hivi, Horoya ndo wanafanya vizuri. Kwa hiyo kwenye muktadha wa ndani Horoya ni kubwa zaidi. Utofauti ni kwamba Horoya hawana mpinzani kama ambavyo Simba anaye mpinzani wake, yaani ule upinzani wa jadi.
Horoya kule hana huyo mpinzani. Of course Hafia wanapatikana Conakry, lakini mechi yao sio kubwa kwa sababu Hafia imeshajiozea.
Imejiozea kivipi sasa?
Imeshuka, yani imeshuka, imepotea kwenye form. Sio, yani imekuwa tu timu ya kawaida. Kuna misimu wanapambana, wanaenda mpaka nafasi ya pili, kuna misimu wanaisha katikati, kuna misimu wanataka kushuka daraja lakini wanasalia. Au ndo Hafia wamepoteana kiujumla wake. Hasa Horoya ndo heavyweight wa mpira wa Guinea. Sio? Lakini nimesema mzani unafanana kwenye muktadha wa kimataifa. Horoya na Simba ukifuatilia kwenye trend ya miaka hivi karibuni, na of course Horoya na Simba miaka hivi karibuni ndo zimeperform zaidi kuliko huko nyuma. Unajua ukienda nyuma utakuta tu mwaka fulani Simba ilifika finali ya CAF, sio mwaka 93, sio mwaka fulani 2003, sio ilicheza sio hatua gani, sio mwaka fulani sio ilifanya. Lakini kwenye consistency, muendelezo wa kufanya vizuri ni miaka hivi karibuni, almost miaka 6 ya hivi karibuni ndio imefanya vizuri. Na ndio miaka ambayo pia Horoya kafanya vizuri kwenye miaka hii 6. Lakini level zao za mbali zaidi ni hiyo robo finali, wanacheza group stage, yani wamekuwa kimaintain. Group stage ni kitu cha kawaida, robo finali, wanaenda Confederation, Champions League, ni timu ambazo zimekuwa zikitokea tokea. Umeelewa? Sasa ndio maana nikasema zina mzani unaofanana. Na hata ukienda kwenye rank, nakumbuka msimu uliopita, ilikuwa Horoya na Simba, ilikuwa Horoya nafasi ya 7, Simba nafasi ya 8. Kwenye zile timu 8 ambazo zenyewe hazianzi kwenye preliminary round, zilikuwa zinafungana hivi kule mwishoni. That's why nikasema zina mzani unaofanana mpaka hapo. Kwa hiyo ni mechi ambayo naiona iko kwa 50-50. Kwa maana ya Simba anaweza kushinda, Horoya anaweza kushinda, lolote linaweza likatokea. Lakini hata mechi ambayo itachezwa hapa ina hayo mazingira. Ingawaje story inakuwa tofauti sasa, na kuna advantage unaona Simba yuko nazo kwenye mazingira. How? Horoya licha ya huu ubora ambao nimezungumza kwa siku za hivi karibuni, miaka hivi karibuni, lakini kwa sasa hivi wamedrop. Kwa maana ya msimu uliopita na msimu huu. Msimu uliopita wamecheza group stage, lakini group stage yao wameshinda mechi moja tu. Waliofunga Green Eagles. Unawajua? Raja Casablanca. Jeni.
Sasa mimi jamani ndo nasogeza mic.
Ili ujibu. Kwani nimekuwahi? Sawa. Waliwafunga Raja Casablanca wakiwa nyumbani. The rest wakapoteza mechi moja, wakaenda sare sare nyingi. Walikuwa na sare 4 kama nakumbuka vizuri. Kwa hiyo ni timu ambayo imeyumba, haitumii vizuri uwanja wake wa nyumbani. Sababu nyumbani msimu uliopita wameenda sare 2, wameshinda mechi moja dhidi ya Raja. Lakini kama haitoshi, unawazungumzia Horoya ambao rais wake, mmiliki wa Horoya Antonio Soare aliiacha timu akamkabidhi mwanawe kama Mazembe. Kuna kipindi fulani Moise Katumbi aliondoka uhamishoni, alienda Belgium, sio? Akamachia mwanawe pale Champion, akawa ndo anaiongoza timu, na ndo mpaka tunapozungumza leo hii Mazembe imedrop kwa sababu ya usimamizi wa Champion haukuwa vizuri sana. Moise sasa hivi amerejea mwenyewe, lakini kwa kule pia Antonio Soare aliacha akamwachia mwanawe Sufiani ndo asimamie timu, yeye akakaa pembeni. Antonio Soare ni tycoon, ni bilionea mkubwa sana Guinea, na ndiye ambaye amefanya Horoya kuwa hivyo ambavyo tunaiona leo. Ni tajiri ambaye ana mkataba na serikali wa kusimamia ile airport. Yaani masuala yote ya usafirishaji, vitu vinavyoingia Guinea, vinavyotoka Guinea kwenye airport ni Antonio Soare. Ni tycoon likubwa sana. Kwa hiyo amechukua percentage amewekeza kwenye timu. Lakini kama timu haiongozwi vizuri, it means kwamba itasheki. Ndicho kinachotokea sasa hivi. Rejea katika mechi zao za preliminary kuingia katika hatua ya first round kabla ya group stage, walicheza na timu kutoka Gambia, au kuingiza timu wale wa Gambia, Horoya wakaenda Kitonga.
Mserereko.
Mseleleko. Hatua iliyofuata wakakutana na ASEC Mimosa. ASEC Mimosa walizuka msimu uliopita. Yaani walikuja yani msimu uliopita. Pap, wamekuja fu wakapotea. Umeona? Ni timu kubwa.
Nasikia kafanya yake.
Aziz Ki akafanya yake akaondoka. Sasa quality nyingi zimeondoka. The like of huyo Aziz Ki Stefan ameondoka, ameondoka Ibrahima Konate, Karim ameondoka, lakini pia ameondoka Claude Singone na baadhi ya nyota wengi wengi tu wameondoka kwenye kikosi. It means kwamba ASEC imepoteza ubora, wanajirudi sasa hivi wanatafuta tena quality yao. So wakafanikiwa Horoya kuwaondoa ASEC, wakaingia katika hatua ya group stage. Sasa huku ndo kwenye kundi hili wanakutana na Simba. Kwa hiyo ni Simba ambayo kimazingira, Simba they can manage kufanya kitu chochote kile kule Guinea kimazingira. Kwa hiki Mara ya kwanza unielewe Jeni, mara ya kwanza nimekupa picha ya jumla kwa faida pia ya mtazamaji. Nimekupa picha ya jumla ya Horoya na ukubwa wake, lakini mazingira ambao wako nayo sasa hivi yananifanya niamini kwamba wana wakati mgumu dhidi ya Simba wakiwa nyumbani. Asante.
Wakati mgumu wao unatokana na nini hapo?
Kuna viashiria vingi. Kwanza ni hiyo form ambayo nilikuwa nimeizungumzia, lakini nakupa sababu nyingi. Fomu yao sio nzuri kimataifa, hususan wakiwa katika ardhi ya nyumbani. Lakini kama haitoshi, supporters, uwanja ambao wanautumia sio uwanja wao nyumbani mara kwa mara. Uwanja wa nyumbani ni Septemba 28, wanaenda kucheza uwanja mwingine Lansana Conte General, uwanja ambao wataingiza mashabiki 500. Sio namba kubwa sana, lakini kama haitoshi unaizungumzia Horoya ambayo wanamkosa mshambuliaji wao tegemeo Nanabari, mshambuliaji ambaye mara nyingi amekuwa ndo akifunga mabao kuanzia kwenye local league, lakini pia kwenye hizi kampeni za kimataifa anakosekana katika kikosi chao.
Ambaye sasa hivi yuko wapi?
Ana adhabu, yuko kwenye timu lakini ana adhabu, amefungiwa. Kwa hiyo wanamkosa huyo mshambuliaji. Ni mshambuliaji. Of course bado wana quality nyingine na wana wachezaji wakubwa wenye experience, lakini kwa Nanabari pengine kama kocha ungemuuliza mchezaji gani ambaye lazima awepo, angekwambia Nanabari. Yaani huyu lazima awepo. Ndo kama Simba labda Chama, kwamba Chama lazima awepo, Yanga labda Fiston, kwamba huyu lazima awepo, alafu ndo unaweza kuangalia wengine. Mchezaji muhimu zaidi kwenye kikosi. Bad luck hawako naye kwenye kikosi, hiyo ni sababu nyingine ambayo inanifanya niingie na wasiwasi. Lakini sababu ya tatu kutoka kwa mpinzani wao kwa maana ya Simba. Simba wana spirit sana. Spirit yao ni kubwa sana, hususan kwenye hizi kampeni za CAF. Inabadilika mara nyingi. Huwa nasema kwamba kuiandaa Simba kuingia kwenye mechi ya CAF wala hutumii nguvu kubwa. Ni swala tu la kuambia kwamba nyinyi ni Simba. Yaani wachezaji wanawapanga, wanaambia okay, nice, tunaingia kwenye mechi. Nyinyi ni wekundu wa Msimbazi Simba. Nyinyi mnaiwakilisha Tanzania. Sawa. Nyinyi ndio wawakilishi bora zaidi kwa miaka hivi karibuni kutoka Afrika Mashariki na Kati. Maanake nyinyi mmebeba bendera ya CECAFA. Lakini hii ni jioni ama kama ni usiku, hii ni jioni ya ligi ya mabingwa Afrika. Nendeni mkapambane uwanjani. Kila mchezaji anajua wajibu, anajua nembo. Sasa hii ni Azam. Anajua nembo ya Simba inamaanisha nini katika Champions League.
Na vipi pambaniwe?
Na vipi pambaniwa. Thamani ya Simba, jasho la Simba kwenye Champions League liko vipi? Ni standard ambayo tayari imesha set. So hata leo hii Jeni, tukisikia Horoya kafungwa Lansana Conte is not a big story, sio? Yaani sio story kubwa kwamba Horoya sio, yani sio story kubwa. Ni level ambayo tayari wenyewe wamesha meet iko pale. Lakini naheshimu Horoya. Nimewapa hiyo blueprint kwa Simba, lakini naheshimu Horoya kwa sababu Horoya ndio klabu bora zaidi ukanda wa magharibi kwa maana ya wafu kwa sasa. Ndio klabu bora zaidi kuliko yoyote. Unajua zamani kulikuwa kuna klabu nyingi bora kule ukanda wa magharibi. Enyimba, Enugu, wanajiita Rangers, Enugu wamecheza hadi finali na Hafia miaka 70 huko. Kuna Asante Kotoko, kuna Heart of Oak, zote za Ghana hizo. Sio? Kuna madude mengine, huyo Hafia amejifia. Timu nyingine hivi ziko nyingi, kwa kuna matimu mengi ambayo
Au alijitabiria kulingana na jina pia? Wewe unasema afia wakajifia.
labda, lakini kulikuwa na timu nyingine hata ukaenda ukanda wa kati, Kameruni pia walikuwa na timu nyingi ambazo zinafanya vizuri, Tonnerre Yaounde, umeona walikuwa akina Canon Yaounde walikuwa nao. Sasa hivi ndo wamekuja hawa Coton Sport miaka hivi karibuni, kwa maana miaka hii 2000 Coton Sport na wana challenge kidogo, misimu miwili nyuma walicheza hatua nusu finali ya Confederation, lakini kwa ujumla wake kuna dude jingine lilikuwa linaitwa Etoile du Filante liko Togo. Kuna Stade Malien ya Mali, unaijua hiyo Stade Malien? Katoka huyu Kanute, katoka Djigui Diarra, katoka Mamadou Doumbia. Stade Malien, yani mchezaji wa Mali hujacheza Stade Malien, wewe sio mchezaji mkubwa. Liko pale, dude lilikuwepo wakati huo. Kuna nyingi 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 ambazo nyingine nashindwa kuzikumbuka kwa haraka, lakini kulikuwa kuna klabu nyingi za ukanda ule ambazo zilikuwa zinafanya vizuri, sasa hivi hazipo. Kwa hiyo Horoya ndio mwakilishi bora zaidi kutoka ukanda wa Afrika ya Magharibi. Yeah. Na ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, Simba ndio mwakilishi bora zaidi kuliko timu nyingine yoyote ile kwa miaka hivi karibuni. Manake ni Simba na Hilal labda tungeweka katika pot moja, lakini ukipima kwa namba Simba yuko mbali kwa miaka hivi karibuni, wastani wa miaka 6 Simba yuko mbali. Kwa hiyo mwakilishi bora kutoka East African Central dhidi ya mwakilishi bora kutoka Western Africa.
Umetuambia tu kuhusiana na mchezaji mmoja tu ambaye Horoya watamkosa kwa sababu wanatumikia adhabu. Hujatutajia wachezaji wengine ambao Simba wakiwa uwanjani wanatakiwa kuwachunga sana ili kuhakikisha wanapata matokeo mazuri.
Mori Kante kwenye safu ya midfield ni kiungo ambaye hata anacheza kwenye national team ya Guinea, na msimu uliopita alikuwa kwenye kinyang'anyiro cha kiungo bora wa Guinea, kiungo bora wa Guinea, kiungo ambacho yule Naby Keita wa Liverpool, so unamjua Naby Keita alikuwepo kwenye hiyo pot ya kiungo bora. Mori Kante alikuwepo, ni midfielder mmoja hivi wa boli, anajua sana boli, utamuona yuko kwenye safu ya kiungo cha Horoya. Kama yuko fit, basi sema utamuona, afu labda asianze au whatever. Kama yuko fit basi utamuona. Lakini pia wana defender Salif Coulibaly, ni mlinzi ambaye ana uzoefu mkubwa, yani miongoni mwa wachezaji ambao wamecheza klabu kubwa nyingi pamoja naye kacheza Joliba Athletic Club ya kwao Mali. Amecheza pia TP Mazembe, na ndio timu ambayo imempa mafanikio zaidi ni TP Mazembe. Kacheza kwa misimu mingi, kapata mataji mengi, lakini kama haitoshi amecheza Al Ahly ya Misri. Yes, kutoka pale akaenda Morocco nakumbuka, baadaye akaenda hadi nje ya nchi, nje ya bara, amerudi tena yupo kwenye kikosi cha Horoya. Yaani kacheza zile mitimu mikubwa ya kila nchi. Mitimu mikubwa mikubwa amecheza. Salif Coulibaly utamuona ni mrefu hivi. Yuko pale nyuma, yenyewe ni Mali pia. Ni mlinzi wa boli, lakini anaelekea kwenye veteran sasa hivi. Ndio hizi ages.
Umri tayari umeanza kusogea, unakata maji.
Yeah, exactly. Muda umri wake unasogea. Ni mwembamba, umbo lake linambeba, ni mrefu, yuko nyuma utamuona pia. Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji bora kutoka kwenye kikosi chao. Ingawaje tukirudi nyuma ya hapo, kwa maana misimu miwili nyuma, Horoya ilikuwa dume kuliko Horoya hii. Ilikuwa dume wakati huo. Wanasajili ule msimu wanasajili kina Heritier Makambo. Ilikuwa ni timu fulani hivi wana scout Afrika nzima. Yaani kila sehemu wana scout isipokuwa tu kule Northern Africa. Lakini Tanzania huku wakaja wakamtaka Heritier Makambo. Striker gani waliulizia? Striker gani Tanzania anafanya vizuri? Kaonekana Meddie Kagere wakati ule. Meddie Kagere anafanya vizuri, lakini Meddie Kagere yuko na contract na Simba, na Simba ni heavyweight. Kwa wakati ule Simba anaenda kwenye ile nini wanacheza michuano ya CAF, sio? Na wanafanya vizuri. Kwa hiyo Simba ilikuwa ni ngumu kwenda kumtoa. Lakini situation pia ya mkataba wake na Simba kwa maana ya Meddie Kagere ilikuwa ngumu kumchukua. That's why wakaenda kwa Yanga. Yanga ambayo ilikuwa haina kampeni ya kimataifa, lakini pia situation ya mkataba wa Makambo wakafanya wamchukue wampeleke kwenye kikosi chao. Wakaenda kule na hakupata nafasi. Kule Makambo alikuwa hachezi. Alikuwa anapata nafasi lakini sio ya kudumu. Wakachukua kina Atagei, wakachukua kina Tafazo Coutinho kama unakumbuka misimu ile, lakini hata nafikiri ndo alikuwa anacheza cheza, lakini Tafazo pia alikuwa hajaingia kwenye kikosi mpaka baadaye wakamwacha. Sasa ukienda kwenye mazingira hayo ndo unazungumzia kina Moraes Sila ambaye leo hii ameenda Ureno, kiungo fulani hivi wa mpira alikuwa anazungumzwa hapa, anakuja Simba, anakuja Simba, ameenda Ureno. Moraes Sila kutoka huko pia, lakini kwa sasa hivi ime drop kidogo, kwa hiyo hata quality ya wachezaji wengi na yenyewe imepungua ukilinganisha na misimu hiyo iliyopita.
Kocha Robertinho Oliveira pamoja na Juma Mgunda wajipangaje kwenye huu mchezo wa leo?
Discipline kubwa unahitaji. Kuna watu nimeona wanazi underrate timu tatu kwenye kampeni hii ya CAF.
Zipi hizo?
Wanai underrate Horoya. Horoya wale wameshajishia wale, hamna kitu. Horoya wanai underrate. Sio sawa. Sio sawa. Horoya ni klabu kubwa. Na klabu kubwa anapokutana na klabu kubwa ndio anabadilika. Kwa hiyo Horoya ni klabu kubwa Guinea, wanatakiwa kuiheshimu. Lakini hata ukienda kwenye rank ya Horoya na Simba msimu huu, Horoya alikuwa mbele kuliko Simba. Yaani it means kwamba Horoya katoka kwenye pot namba 2, Simba katoka kwenye pot namba 3. Umeelewa? Sasa sioni sababu ya kusema huyu ni dhaifu. Sioni hiyo. Kwa hiyo watu ambao wana underrate Horoya waache. Sifikiri kama hii akili ipo kwenye makocha wa Simba wanaibeba hii dhana. Wasibebe hiyo dhana. Unajua ukibeba dhana kwamba hao tunawamudu hao tunaweza kuruka nao, ndio kinatokea kile cha ASEC Mimosas kule Cotonou. General Matthew Kérékou Cotonou Benini. ASEC na Simba, Simba ameingia kuidharau ASEC. Yaani unajua ninaposema kuidharau namaanisha mfumo tu wa mwalimu na style of play, unasema huyu kamdharau huyu. Yaani timu inaona inafunguka tu, inakuja hata aina ya wachezaji ambao kachagua mwalimu atakushambulia mwanzo mwisho, unajua huyu kamdharau mpinzani. ASEC akamwambia okay, chezeni.
Wakakaa nyuma, kawaachia mpira, chezeni mpira. Wakawa wanafanya counter pressing, wanachukua Stefan Aziz Ki anaweka, Anicet Alai wanaweka, akina Karim Konate wanaweka mabao. Ilikuwa ni Simba ameenda kumdharau mpinzani. Umeelewa? Kwa hiyo Horoya na ASEC, Horoya ni bora zaidi kuliko ASEC. Sasa sifikirii kama utaenda kumdharau Horoya uwanjani, umpangie mfumo wa kumshambulia mwanzo mwisho, lazima una discipline. Kwa hiyo hii dhana ambayo mashabiki wako nayo, viongozi wasiitumie. Waingie na dhana ya kuwaheshimu Horoya. Wajue kwamba hapa anacheza na mkubwa mwenzao, hawachezi na kibonde. Hiyo timu ya kwanza. Timu ya pili ambayo watu wanaidharau, watu wanaidharau sana Vipers.
Hivi ni kwa nini?
Kwa sababu ni inatoka Uganda, kwa sababu haina majina makubwa ya wachezaji ambao wanafahamika, kwa sababu ndo mara ya kwanza wanacheza Group Stage Champions League, sio? Lakini watu wameongezewa points ya kutosha baada ya kula chuma tano jana. Ndio nimeona kwenye magrupu ya WhatsApp, hawa washatoka. Sione? Hawa washatoka.
Kwamba Vipers mwendo washaumaliza.
Mwendo wameumaliza, lakini hapana. Hapana, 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 hapana. Timu gani yenye garantia kwenda Casablanca kashinda? Ipi? Hakuna. Lakini watu wana underrate Viper. Wasije kui underrate Viper. Please. Ladies and gentlemen. Wasiende kui underrate Viper. Viper ni kikosi chenye wachezaji wengi wazuri. Wapo ambao mayoso au vijana vijana ambao ndo wanapata experience, the like of Hilary Mukunda ne wale wakina Anukani Bright wanapata experience, lakini wapo wachezaji ambao tayari experienced ya kutosha, the like of Shuko Murshidi ni mchezaji mwenye experience ya kutosha, tunafahamu hilo. Siraja Sentam midfield, Watambala Abdul Karim katika safu ya kiungo, mbele kule kina Milton Karisa, Lumala Abdul ni wachezaji ambao wana experience ya kutosha, wameshacheza kwenye timu kubwa nyingi, wana exposure ya kutosha. Sasa sifikirii kama unaweza ku underrate kwa namna hiyo. Game dhidi ya Casablanca ilikuwa ni mechi ya kwanza wanaenda kucheza away. Haya mazingira yaliyotokea hata kwa Simba miaka ile ambapo walikuwa wanaenda kucheza away, kipindi ambacho wanataka experience, walikuwa wanapoteza mechi zao kwa margin kubwa mabao. Lakini sasa hivi wamebadilika baada ya kulearn na after learning. Lakini kwa Vipers alkadhalika, na wenyewe wameenda kule wamefungwa, wanataka kuja kujipanga tena nyumbani, waanze tena kampeni yao vizuri. Timu ya mwisho ambayo watu wanaidharau na sitaongea maneno mengi. Watu wanaidharau. Badi ya Ngwena.
Kwa nini? Kwanza mwenyewe unacheka.
Badi ya Ngwena wenyewe wanajiita Ravens, Kunguru, TP Mazembe. Jana usiku kuna taarifa moja imetoka kule DRC, taarifa ya viwanja kufungiwa. Unajua DRC ndio taifa ambalo lina timu zote nne katika hatua ya makundi. Yaani timu zote nne zipo. Wana AS Vita Club ipo katika Champions League. Wana Daring Club Motema Pembe ipo Confederation. Wana St. Louis Lupopo ipo Confederation. Wana TP Mazembe ipo Confederation. Timu zote nne zipo. Lakini uwanja ambao angalia Lupopo wanatumiaga uwanja wa Mariba Kibasa. Umeona uko Lubumbashi. Uwanja ule CAF wamesema haukidhi. Umeelewa? Kwa hiyo Lupopo hana uwanja. Wa pili ambaye hana uwanja ni Daring Club Motema Pembe na AS Vita Club. Kwa nini? Kwa sababu wanatumia uwanja wa Marti uko pale pale Lubumbashi, yani Kinshasa. Wote wanatumia huo uwanja sababu hizo timu zote ni za Kinshasa. Kwa hiyo timu hizi mbili nazo zina uwanja. Uwanja pekee ambao ni qualified ni uwanja wa TP Mazembe. Umeelewa? Kwa hiyo sasa wameambiwa hizi timu hizi tatu nyingine zitafute viwanja. Lupopo na Mazembe ni watani wa jadi, Lubumbashi dabi. Lupopo amesema hapana, sisi hatuwezi kucheza uwanja wa TP Mazembe. Wanafikiria kwenda Zambia. Umeona, wakacheza Zambia sababu Ndola pale si karibu, yani Zambia na Katanga, Lubumbashi karibu. Kwa hiyo wanaweza kwenda kule. AS Vita na Daring Club Motema Pembe bado hajathibitisha kama atatumia uwanja wa Mazembe au la, lakini Vita wamesema haiwezekani sisi kwenda kucheza uwanja wa Mazembe. Wanataka kuvuka maji waende Brazzaville, Congo Republic, ile nchi jirani, wakacheza kule ambako ni dakika 10 kuvuka kwa boti. Umeona? Lakini kutoka Kinshasa kwenda Lubumbashi ni masaa 2 kwa flight. Kwa hiyo wameopt kwenda kucheza Brazzaville. Sasa kuna rafiki yangu mmoja kwa Goma, yeye ni mwandishi, anaitwa Richard Muhima. Ndio alikuwa ananipa hizo details kwamba kuna 1 2 3 3 3 3. Akaniambia, yani baada ya kumaliza hilo akaniambia nafikiria kuja Tanzania kwenye mechi ya TP dhidi ya Yanga. Unaona? Nikamwambia karibu sana.
Tarehe 19 hiyo.
Tarehe 19 nafikiria kuja, nikamwambia karibu sana. Lakini hii Mazembe mbona kama hamna kitu na mchokonyo. Mimi of course Mazembe naifuatilia sana. Of course, sawa.
Naifuatilia. Lakini yeye akaniambia tunakuja huko, tunakuja kuonesha. Nikamwambia bwana Mazembe imedrop. Akaniambia Mazembe imedrop, lakini sio kwa hadhi ya timu zenu.
Yaani kwamba Mazembe imedrop ila bado ikija Tanzania itaonekana iko bora, alichomaanisha yeye.
Wameshuka. Yes, yani sio kwa timu zenu. Anamaanisha imedrop kuchallenge ubingwa, level ya Ahali, level ya Esperance, level ya Wydad, level ya Raja wamedrop. Lakini kwenye muktadha wa timu zenu bado hamjafikia hatua kuitukana Mazembe. Siona wachezaji wao wengi ni bora, wana experience ya kutosha. Timu lenyewe lile lina fitna, unajua Mazembe lina fitna. Lina fitna na wana mambo mengi sana. Kwa hiyo anaweza wakaja kuchallenge huko. Na kaniambia Moise Katumbi amerudi kwenye timu baada ya kutolewa na Vipers. Amerudi kwenye timu. Unajua Katumbi ana mambo yake kisiasa, sio ambayo anayataka. Kwa hiyo kwanza hiyo soja yetu, tuendelee na hoja yetu nyingine. Au Mazembe siku nyingine. Tutakuja kuwazungumza siku nyingine.
Sawa, Mzinga anasema kwamba Mazembe siku nyingine. Kocha ana mfumo wake na namna ambavyo anahisi kwamba hii game inamhitaji mchezaji gani. Lakini wewe Mzinga, kwa kuangalia kikosi cha Simba na kuangalia kikosi cha Horoya ambacho tayari tumeshakizungumzia, unaona kabisa hii game kwa upande wa Simba inahitaji sana wachezaji gani?
Yeah. Uwe na wachezaji ambao wanaweza kufanya kazi kubwa sana uwanjani ya kukaba. Wako tayari kukimbia muda wote. Kuna maeneo ni given. Safu ya ulinzi ni given. Yaani hatuwezi kujadili sana. Mafullback Shomari na Mohamed Hussein wanategemea zaidi kwenye hiyo mechi. Joash Onyango, Henok, sawa. Simba defensive midfielder. Sawa. Kiungo ukabaji kwenye 4-2-3-1 ambao najua given wataingia nayo hiyo. 4-2-3-1. Mfumo mzuri, una balance nzuri ya kushambulia, una balance nzuri ya kujihami. Kwenye 4-2-3-1, E2 mbele ya walinzi wanne. Kwa mtazamo wangu mimi, Sadio Kanute, Mzamiru Yassin, namba 6 na namba 8 kwa mtazamo wangu. Kwa sababu ni wachezaji ambao wako tayari kukimbia sana uwanjani, wako tayari kuingia uvunguni kwenda kufanya interception, kuchukua mipira, wako na fitness ya kutosha. Kuna Ismail Sawadogo, lakini sio mechi yake. Sawa.
Kwa nini Sadogo sio mechi yake?
Fitness level bado haijawa hivyo, lakini pia hata quality kwa sasa tunapozungumza, Kanute na Mzamiru wana quality bora zaidi kuliko yeye. Kwa hiyo hawa ndo wachezaji ambao kwangu mimi nafikiri wana option nzuri ya kuanza. After all wana chemistry, wanajuana. Kwa hiyo kwenye mechi kubwa kama hiyo tena ya away, wanatakiwa kuopt wachezaji wa namna hii. Juu Sako mzuri anaweza kushuka kusaidia, anaweza kucheza pia kama midfielder na akitokea pembeni. Chama Clatous anaweza kutokea pembeni, ingawaje rate yake ya ukabaji sio kubwa kwa kiwango hiko, ila ni mchezaji ambaye kwenye timu ikiwa na mpira ana ubora pengine kuliko wachezaji wote 22 ambao wako uwanjani. Chama Clatous. Moses Phiri atacheza nyuma ya mshambuliaji wa mwisho. Inategemea pia fitness yake iko vipi. Anaweza akacheza nyuma ya mshambuliaji wa mwisho kwa maana ya
Baleke.
Jean Baleke ambaye atakuwa yuko pale mbele. Anaweza akafanya kitu katika hiyo mechi. Experience ambayo yuko nayo na mazingira, ameshacheza mechi za CAF hizi akiwa na Kunguru, kwa hiyo inawezekana ikawa ni advantage kwa upande wake. So kwangu mimi nafikiria Simba waingie hivyo.
Kukosekana kwa Saido Ntibazonkiza ambao wengi wamekuwa wamezua mjadala mkubwa kwenye mitandao ya kijamii huko.
Yeah.
Wanasema kwamba sasa Saido Ntibazonkiza hajasafiri. Wengine kila mmoja akiwa anazungumza sababu yake, labda hivi na hivi na hivi. Unaona kabisa kuna pengo lake litaonekana, ama hii game pia ulikuwa unaona kabisa inamhitaji Saido Ntibazonkiza.
Mimi nafikiri Simba imeshapita kwenye njia ngumu kama hizi bila Saido. Saido hajacheza mechi yoyote ya CAF. Na Simba imeshinda mechi zake 4 zote za CAF bila Saido. Sio? Ni mchezaji muhimu ambaye kocha angehitaji kuwa naye uwanjani. Lakini kukosekana kwake is not a big deal kusema kwamba Simba ni pengo pale mbele. Hapana. Simba kama kuna sehemu ambayo sio pengo basi kwenye final third, robo tatu ya mwisho, yani wale washambuliaji wao sio pengo. Wanafunga after kufunga after kufunga. Yani haijakuwa tatizo. Wana Moses Phiri amerejea, ni good advantage. Wana Baleke Jean, quality ambayo imeongezeka pia kwenye kikosi, ambaye kwenye kampeni za awali ya kuwepo. Kuongezeka kwake maana yake kuna kitu ataenda kukiongeza kwenye safu ya ushambuliaji. Wana John Raphael Bocco ambaye naye ameclick, anafunga. Mechi za namna hii amekuwa ni mchezaji mzuri ambaye can decide, sio? Ana experience ya kutosha, ana confidence ya kutosha, anaweza kuanza pia. Chama Clatous unahitaji kuwa naye kwenye mechi na yupo. Ni mchezaji ambaye amesha decide mechi nyingi sana za away, kafanya mabala yake. Kule Western Africa utakumbuka Plateau Yeye na combination yake na Louis Miquissone wanawafunga Plateau bao 1-0, sio? Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana hiyo experience ya kutosha. Pape Ousmane Sakho ameshacheza mechi nyingi kubwa tangu yuko Teungueth, lakini amecheza akiwa na Simba. Last season anashikilia kiatu cha goli bora la msimu, si ndio? Maana ile ni experience, ni confidence ambayo imemvaa. Yaani imemvaa kwamba mimi ni miongoni mwa wachezaji wakubwa ambao wameangaliwa sana kwenye CAF msimu uliopita. Uwepo wake na amekuwa akidecide mechi nyingi za CAF kwa Simba. Experience yake ni kubwa. Kwa hiyo ukiangalia ile safu ya ushambuliaji ya Simba, Moses Phiri amecheza muda mrefu hizi competition za CAF tangu akiwa Zanaco. Kaja Simba kwenye hii preliminary round na first round, tumeona points zake kwa maana ya fact ya namba, tumeona namna ambavyo amechangia kupatikana kwa ushindi ambao Simba waliupata. Kwa hiyo Simba kwenye robo tatu ya mwisho wachezaji wote next, sio robo tatu ya mwisho. That's why nasema Simba wana timu. Mwanzo nilisema kwamba kuiandaa Simba kuingia kwenye group, kuingia kwenye mechi za CAF ni rahisi. Rudi nyuma, Mzamiru Yassin, how many matches amecheza za CAF? Ni nyingi. Kuna Sadio Kanouté anacheza tangu yuko Stade Malien, Mali, amecheza Benghazi, Tripoli amecheza Tripoli ya Libya, anakuja kucheza na Simba pia. Amecheza CHAN na amekuwa mchezaji kwenye kikosi cha CHAN, kikosi bora cha CHAN. Yeye yupo pale ndani msimu mwaka 2021. Ukija nyuma kwenye safu ya ulinzi, Joash Onyango amecheza hizi mechi tangu akiwa Kogoro mpaka anakuja Simba sasa hivi anaendelea kucheza. Henock Inonga Baka kacheza group stage mechi nyingi tangu akiwa DSMP. Haya, Mohamed Hussein sijui ukija huku sio timu ya kutetereka, sio timu ya wasiwasi. Hata kwenye bench pia kuna quality ambao zipo na wanaweza kufanya chochote kwa Simba. So Simba ipo kwenye mikono salama kwa maana ya aina ya wachezaji ambao wako nao kuelekea katika kampeni yao ya CAF kwenye group stage.
Anasema kwamba Simba iko kwenye mikono salama kutokana na hivyo ambavyo ameweza kuzungumzia wachezaji, uzoefu, kikosi, lakini pia tukiangalia walimu, na amegusia pia kuhusiana na wapinzani wao Horoya ambao watakwenda kumenyana katika mchezo wa hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika siku ya leo. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Irvin Trends, na kaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama. Njoo Kariakoo 2020, wauzaji wa viatu vikali pamoja na nguo za kiume. Mpenja Baba Shop, wakali wa kunyoa nywele wanapatikana Tabata St Mary's. Bana, pita pale ukanyoe tena nywele.
Inshallah zishafikia hatua hiyo, sio? Kwa unavyoziona mimi sizioni huko juu.
Nimeziona natakiwa upite pale kidogo, yani pap.
Zimeshafikia. Nilikuona pale. Nilikuona.
Ah, uliniona Mpenja Baba Shop St Mary's.
Mwambie na afungue na saluni ya kike ili wewe unaenda. Kwa sababu nimekuona pale afu wewe ni binti, afu nimekuona au mabinti wanaruhusiwa?
Sawa, nitaenda. Si wapo pale?
Kwenda kusuka.
Ah, pale kusuka hapana bado.
Basi mwambie Mpenja aongeze tena na ya kike kwa pembeni hapa tuone na ya kike pia, lakini nitapitia inshallah. Hakuna baya, napitia. Afu mbona naendaga sana? Au nataka mpaka nipige picha?
Kumbe unaenda? Ndio, piga picha.
Sawa, nitapiga picha nitakutumia.
Sawa, amemaliza hivi anasema kwamba atapita Mpenja Baba Shop, atakwenda kunyoa, atapiga picha, atanitumia, na akinitumia mimi nitapost.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, Tunazungumza michezo.